Licha ya kuwepo makubaliano ya kumaliza vita katika ukanda wa Gaza, Israel imeendeleza mashambulizi katika eneo hilo la ukanda wa Gaza na kwamba raia wameanza kukimbia tena operesheni ya Israel katika mji wa Jenin. Afisa mmoja wa Kipalestina amesema siku ya Alhamisi kwamba mamia ya watu wameanza kukimbia tena nyumba zao kwenye mji wa Jenin ulioko Ukingo wa Magharibi, ambako vikosi vya Israel vinafanya operesheni kubwa ya kijeshi. Gavana wa mji wa Jenin ulio kitovu cha operesheni ya kijeshi ya Israel, Kamal Abu al-Rub, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba mamia ya wakazi wa kambi ya wakimbizi ya mji huo wameanza kuondoka baada ya kuamriwa na vikosi vya Israel. Vikosi vya Israel vimewataka raia katika maeneo hayo kuondoka haraka iwezekanavyo, lakini ni katika mpango wao wa kusema wanapambana na magaidi katika eneo hilo. Gavana huyo amesema kuwa amri ya kuwataka kuondoka raia imetolewa kupitia vipaza sauti vilivyofungwa kwenye drone na magari ya kijeshi. Jeshi la Israel lenyewe limekanusha taarifa hizo likisema halina taarifa yoyote juu ya amri ya kuwataka wakazi wa Jenin kuondoka. Hata hivyo, wakazi kadhaa walizungumza na shirika la habari la AFP wakisema wameshuhudia wenzao kadhaa wakikusanya virago na kuondoka katika makazi yao. Mkazi mmoja aliyetambulishwa kwa jina la Salim Saad amesema wanajeshi wa Israel wako mbele ya nyumba yake na wangeweza kuingia wakati wowote. Mikanda ya video iliyotolewa na AFP imeonyesha pia watu wameukimbia mji wa Jenin kwa mguu tangu siku ya Jumatano, huku sauti za drone za jeshi za Israel zikisikika juu ya anga la mji huo kwamba inawaamuru raia katika maeneo hayo kuondoka haraka iwezekanavyo. Israel yasema kampeni yake ya kijeshi inalenga kudhibiti ugaidi. Israel ilifanya uvamizi kwenye mji huo wa Jenin kuanzia Jumanne na hadi sasa vikosi vyake vimewakamata Wapalestina kadhaa ikiwadhania kuwa ni magaidi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema lengo la operesheni hiyo iliyopachikwa jina la Ukuta wa Chuma ni kutokomeza ugaidi kwenye eneo hilo. Amesema kampeni hiyo ya kijeshi ni sehemu ya mkakati mpana wa kuishinda nguvu ya Iran katika kila eneo inakopeleka silaha, iwe ukanda wa Gaza, Lebanon, Syria, Yemen na hata katika ukingo wa Magharibi. Utawala mjini Tel Aviv unaituhumu Iran inayounga mkono makundi kadhaa ya wapiganaji kwenye kanda ya Mashariki ya Kati kuwa sasa inajaribu kufadhili wanamgambo katika eneo la ukingo wa Magharibi. Mapema siku ya Alhamisi, ripoti zimearifu kwamba tangu uvamizi huo ulipoanza, Wapalestina wasiopungua 12 wameuawa na wengine zaidi ya 40 wamejeruhiwa. Gavana wa Jenin alizungumzia pia uharibifu uliofanywa na jeshi la Israel kwenye miundombinu ya mji huo, ikiwemo matingatinga yake kuchimbua barabara zinazoelekea kwenye kambi kubwa ya wakimbizi na hospitali muhimu ya serikali. Huko kwenye eneo lingine la Wapalestina la ukanda wa Gaza, wakazi wake wanajitayarisha kurejea kaskazini mwa ukanda huo ulioharibiwa kwa vita, ikiwa ni sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyotiwa saini na kuanza kutekelezwa Jumapili iliyopita. Inaarifiwa kwamba wale waliobakia kwenye eneo hilo wanajiandaa kupokea makundi makubwa ya watu yaliyokimbia kusini mwa Gaza chini ya amri za jeshi la Israel iliyotolewa wakati wa kampeni yake kubwa ya kupambana na kundi la Hamas. Picha kadhaa zimeonyesha wanaume wakitayarisha mahema kuzingojea familia zao ambazo zitarejea kwenye eneo ambalo kwa sehemu kubwa limeharibiwa na mfululizo wa makombora ya jeshi la Israel katika kipindi cha miezi 15 ya vita. Inaaminika kwamba watafanya safari ya kurejea kaskazini mwa Gaza kuanzia siku ya Jumamosi hadi pale Hamas itakapoachia huru mateka wengine wa Israel inaowashikilia. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.